Mwenyekiti, tumemaliza pilika pilika za uchaguzi. Sasa tunaingia kwenye kazi zetu za kila siku. Kwa hiyo tutarudi kazini. Na imani waheshimiwa madiwani wote sasa kujielekeza kwenye kazi iliyoko mbele yetu. Bahati nzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna uchaguzi wa mwaka 2025. Kipimo kikubwa sana kwa waheshimiwa madiwani na vyama vyote vya siasa ambavyo vina nia ya kugombea nafasi hiyo. Niombe tunapokwenda kwenye kipindi hicho tujielekeze kwenye mambo yafuatayo. La kwanza ni usimamizi wa miradi. Tumepokea fedha nyingi sana ambazo tunazo, na mtakumbuka mwaka jana, mwaka wa fedha uliopita, tulikuwa na takriban bilioni 5 ambazo zilivuka mwaka. Maana yake ni kwamba hatukuweza kuzitumia ndani ya muda mwafaka. Ninavyoongea tuna fedha nyingi ambazo tunazo na tunakwenda kumaliza nusu ya kwanza ya mwaka wa fedha. Tusipoangalia tutavuka pia na fedha nyingine nyingi ambazo tutaweza kuvuka nazo. Tuna fedha za mwaka jana bakaa ambazo zimerejeshwa, tuna fedha za mwaka ambazo zimekuja, kuna miradi inaendelea. Rai yangu kwamba sasa tutahamia kukimbiza ile miradi iweze kwenda iishe kwa wakati na katika viwango vinavyotakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili zipo changamoto ambazo zipo na hasa kwenye miradi ambayo ni ya ujenzi. Zipo changamoto, bahati nzuri hata vikao vya jana mlivyojadili mliweza kujadili baadhi ya changamoto. Na kubwa zaidi ni upatikanaji wa vifaa vya ujenzi kwa wakati. Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, mkurugenzi na timu yako ili mkalifanyie kazi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu ni jambo la ajabu na la aibu, fedha tunazo alafu tushindwe kumaliza mradi kwa sababu tu kwamba tumeshindwa kufanya manunuzi kwa wakati au kuleta vifaa kwa wakati. Sababu hapo vifaa ambavyo tuna supply sisi, ambavyo vinatolewa na wazabuni, lakini vyote viende kwa wakati. Tukibaini hatuwezi na tuna uwezo wa kupeleka vifaa hivyo kwa wakati, kama tunazalisha wenyewe, tafute njia nyingine. Na bahati nzuri miradi yote na muda ambayo inatakiwa ikamilike. Tuzingatie muda wa kukamilisha miradi. Mwenyekiti, mimi naomba nikuahidi, mimi na kamati yangu ya usalama tumejipanga. Sasa tunahamia kwenye miradi, ndio kazi kubwa tunaoifanya ili tuweze kuisukuma iweze kuisha kwa wakati. Na niombe timu ya wataalamu na wote mnaosimamia tuhakikishe kwamba miradi hii tukifika site yote iwe imekwenda katika kasi kubwa inayotakiwa. Mwenyekiti, nataka niombe hili tulifanye wote kwa pamoja, na kwa wenzangu ambao ndio waheshimiwa madiwani, hii ndio njia pekee ya nyinyi kurudi kujinadi kuomba kura kwa wananchi. Sasa kwenye hili naomba tuongeze nguvu kubwa sana ili upunguze kasi kubwa ya siku ya mwisho wakati wa nini? Wa kampeni. Tuwe kampeni inaisha kwenye swala zima la miradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo napaswa tujielekeze katika kipindi hiki baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa kuisha ni ukusanyaji wa mapato. Limezungumzwa hapa na ukiangalia kwa taarifa tulizonazo hapa, makusanyo ya mpaka tarehe 30 Septemba tulikuwa almost 20% kwa maana yale makusanyo tunapata tunayo. Lakini makusanyo mapato fungwa yamekuwa kisuasua sana na yametuvuta mpaka kwenye asilimia ambayo ni ndogo sana. Na ukiangalia kwenye sekta ya afya, kwenye sekta nyingine imekuwa haiendi vizuri. Nadhani ipo haja ya kufanya jambo ili kusudi haya sasa yaweze kwenda vizuri. Mwenyekiti, niombe kwa kuwa tunakwenda kuanza kota ya tatu na ndio sehemu ya kurekebisha ili tufike mwisho wa mwaka tusirudi kwenye makosa ambayo tuliyofanya kurudi nyuma. Niombe sana kwamba tuende tujielekeze kuhakikisha kwamba tunafikia malengo na tunavuka. Kwa hiyo tusawazishe makosa yetu yote kwa kota ya tatu ili kusudi tuweze kufidia na tuweze tukimaliza mpaka mwisho wa kota ya 4 sio tumemaliza zaidi ya 100% ya malengo ambayo tunakusudiwa kuyafikia katika upande wa mapato. Na niseme tu kwenye swala la mapato, maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba lazima tuhakikishe kwamba tuna halmashauri zote zinakusanya mapato yake kwa zaidi ya 100%. Kwa hiyo niombe tujielekeze huko, na mimi nitaongeza nguvu kubwa sana kwa sasa mapato ya halmashauri yetu yanaweza kupanda. Mwenyekiti, Lipo jambo la 10% ambalo lilikuwa likiwekewa utaratibu na utaratibu umekamilika, na tumesikia hapa kwenye taarifa kwamba sasa muda wote hivi vikundi vitaweza kupata zile fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja hii ina mambo makubwa mawili. Ya kwanza ni kuweza kuwaimarisha wananchi kiuchumi, njia ya kuwakomboa katika kipato, kuwekea mitaji ili waweze kupata mitaji waweze kuendeleza shughuli zao na biashara zao. Lakini ya pili ni siasa pia ambayo inatengenezwa hapa. Sasa mimi naomba niseme tu kwamba kwenye hili kasi iongezeke, kwamba vikundi vyote ambavyo vinaweza kupata mikopo vipate fedha. Natambua tuna fedha nyingi sana, zaidi ya milioni nadhani 400, kuchukua zile za tulizokuwa tukitunza asilimia 10 na marejesho ya madeni, fedha zote tunazo. Kwa hiyo sababu ya kwa nini vikundi visikopeshwe nadhani tutakuwa hatupo. Bahati nzuri wote tunakiri kwamba sasa imewekwa mifumo mizuri ya ukopeshaji lakini na ufuatiliaji wa madeni.